Mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV, karibu sana kwenye Experiment ya Thinkers TV and I hope uko poa kabisa. Kwa moyo mkunjufu tunakukaribisha hapa kupiga story mbili tatu, na leo kwenye Experiment ya Thinkers TV tunaye MWANDEI, King of Tiriri kutoka Lavidavi City Tanga, and I hope utaenjoy kusikiliza story mbili tatu, na tunafahamu kwamba anaenda kutambulisha nyimbo yake inaitwa Kibenue, na pia tutafahamu mpaka sasa hivi mipango imekaa vipi, lakini shout kubwa sana ziende kwa Mwacha Classic Wear. Siku zote wanahakikisha na shine and look good kutokana na mavazi yote kuanzia minyuko, midondoko, miondoko, shati, jinzi, raba kali and stuff like that. Kama unahitaji kupata minyuko mikali, fika pale barabara ya 13 Tanga uweze kushine kihivyo. Karibu sana kwenye Experiment, na hii ni season mpya, episode ndio kwanza tunaianza ya Experiment. Kana sisi mpaka tutakapomaliza hii. Alright, mwanzo nilikwambia kwamba leo kwenye Experiment tunaye MWANDEI King of Tiriri, na tumemleta kwenu kwa sababu amekuwa ni ombi sana. Kuna maswali kadhaa hivi tunahitaji tuweze kupiga na story mbili tano na tufahamu. MWANDEI, karibu sana kwenye Experiment ya Thinkers TV.
Yeah, good.
Naamini kwa mara ya kwanza tunakaa hapa kupiga story mbili tatu.
Yeah.
Harakati za maisha kwanza zinaendaje?
Yeah, harakati ziko poa sana, Mwenyezi Mungu anabariki.
Oh yes.
Yeah, tunaenda.
2020 kwa MWANDEI tunatabiri ni mwaka aina gani?
Ni mwaka ambao kiupande wangu ni mwaka wa mafanikio, japokuwa kuna changamoto nyingi sana za maisha. Yeah.
Sawa bana, haya ndo yapo kwenye Experiment na tafahamu pia vitu vingi kuhusiana na MWANDEI. Napata mgagaziko nikiulizwa mtu ama nikikutana na mtu nikimuuliza MWANDEI anafanya aina gani ya mziki?
Mziki wa MWANDEI ni mziki fulani ambao haupo kwenye mduara, haupo kwenye bongo flavor, wala haupo kwenye tamaduni. Yaani nafanya mziki fulani kama tamaduni fulani hivi ya ambayo ni mziki wetu wa kipwani sana. Yeah.
Ulikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaojua kitu gani ambacho nifanye ni wafurahishe mashabiki zangu.
Yeah.
Ulishawahi kufahamu kwamba ama ulishawahi kujua before hujaitoa Tiriri kwamba nikiimba nyimbo ya Tiriri Watanzania wataipokea kwa namna hii?
Hapana, kabla sijaachia Tiriri nilijaribu kutengeneza miziki mingi sana. Nimeshafanya bongo flavor, nishafanya vitu vingi, nimeimba mazuku, nimeimba R&B, nimeimba nini. Lakini unajua siku zote mtu huo uangalia kitu ambacho kitampa njia ya kutoka.
Yes.
Kwa hiyo huwezi kufanya, huwezi kama msanii au mtafutaji huwezi kutafuta njia moja, lazima utafute njia nyingi ili uweze kupata mafanikio yako. Yeah.
Sawa. Na kiukweli kuna vitu vingi ambavyo watu wanahitaji kufahamu.
Ndio.
Mara baada ya Tiriri tulikuja tukasikia tena Kivurande ana Tiriri. Ikawa maswali mengi sana watu wanajiuliza, MWANDEI, Kivurande, nani ambaye ni chanzo cha Tiriri?
Ndio.
Ama alianza MWANDEI, Kivurande akamwambia bwana, nimependa hii naomba nitembee nayo, ama alianza huyu huku MWANDEI akaomba atembee nayo. Hii nayo imekaa vipi?
Unajua mziki mimi kama mziki niliutengeneza mwenyewe wa Tiriri. Kwa mfano Tiriri mimi nilikuwa naimba, mimi na bendi ya Baikoko. Umeona, nilikuwa na bendi ya Baikoko na mpaka sasa hivi niko nayo. Kwa hiyo nilikuwa naimba live sana kwenye Baikoko. Kwa hiyo nikiangalia watu wanataka nini, kwa hiyo Tiriri ikanijia tu direct, umeelewa? Kwa hiyo nikajikuta napata kitu fulani ambacho kinaenda watu wanakubali, umeelewa?
Wanakipenda, yes. Oh yeah.
Nikajikuta mbona hichi kitu kumbe watu wanapenda, kwa nini nisifanyie kitu? Umeona? Ya, nikaingia studio nikarekodi muziki wa Tiriri, lakini sikuupa asilimia kubwa kama unaweza ukafika au watu wakapenda zaidi na nini. Ya, lakini kwa upande mwingine siwezi kumzungumzia huyo mtu kwa sababu naye ana njia zake, ila mimi ndo nimeanzisha hiyo kitu.
Na nafikiri mpata kufahamu MWANDEI anaimba muziki gani, lakini Tiriri imekaa vipi? Ilikuwaje yani hii kitu ikaja mizuka ya kuimba ile live band? Wanangu tunalimwaga hapo kati. Ana melody zake fulani hivi amazing sana, ukizigusa unaweza ukapasuka koo.
Yeah. Yeah.
Na mafanikio ya muziki kwa upande wako mpaka sasa hivi yamekaa vipi, hasa kwa nyimbo ya Tiriri? Unahisi kwa haraka haraka tukipiga mahesabu shows nini, Imekuingizia faida kiasi gani?
Unajua kwa upande wa MWANDEI, kama MWANDEI, before nimeanza mziki huu nimeanza kupata jina kupitia Tiriri na watu wengi wamenifahamu kupitia Tiriri. Kwa hiyo ni mafanikio tosha kwangu yalipoanzia hapo, ya kwamba nafahamika na watu wengi, watu wengi wananijua, sehemu ambayo nina tatizo nao nahitaji kufanya kitu kwa haraka kiende. Kwa hiyo najua nikimwona nani, ni mafanikio tosha kwangu niliyoyapata kwa Tiriri. Yeah.
Okay. Sawa, tunatoka huko. MWANDEI una management?
No, mimi management naweza nikasema nina management au naweza nikasema sina management kwa sababu sina mikataba na mtu, ila nafanya kazi na kila mtu. Yeah.
Mkongorua ni nani? Anasimama kama nani kwako?
Mkongorua ni brother, ni ndugu yangu, na ndo nimemtengeneza kuwa kama manager.
Kwa sababu kuna maneno ya baadhi ya watu mitaani wanasema kwamba Mkongorua ni meneja wake MWANDEI, lakini meneja hamtreat MWANDEI kama msanii lakini anabaki kumtreat kwa maneno, yani kwamba nampeleka pale, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo nikasema basi sawa, binadamu amenituma wana Nzengo, nikasema nilifikishe kwa mja hapa tupate jibu kamili. Hii imekaa kaa vipi?
Mimi nina company za watu. Unajua huwezi kutoka msanii kwenda sehemu nyingine bila kuwa na watu. Lazima uwe na cabinet cha kwanza.
Yes.
Umeona? Washauri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao wananishauri sana. Umeona? Japokuwa kuna mengine sio mazuri, mengine hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao naenda nao ili nisije nikapotea zaidi. Unajua unapoenda wewe mwenyewe sometime unaweza ukaona mbona hivi? Umeona? Mbona kuna kitu sometime unaweza uhitaji kiende kikashindwa kwenda, wewe mwenyewe kila kitu kisema unafanya unafeli. Kwa hiyo wale ni watu ambao tunasaidiana kazi zangu za muziki.
Okay. Tunahama kwenye maisha halisi ya mziki, tunakuja kwenye kitu ambacho naenda kukifanya sasa hivi, ambayo itakuwa ni uzinduzi.
Ndio.
Ni album, ni single music?
Ni single music ila na launch video yake pale. Ya nitaachia nyimbo mbili.
Mipango mikakati mpaka sasa hivi imekaa vipi kuelekea usiku wa Kibenue?
Usiku wa Kibinue ni siku wa tofauti sana na ni usiku ambao wa kipekee naweza nikasema, na haijawahi kutokea Tanga.
Yeah.
Mimi nimewahi kufanya nyuma, nimewahi kufanya Tiriri, nimewahi kufanya ile ya Nikome, lakini iko tofauti na hii. Hii iko tofauti sana kwa sababu hii nimeweka tamaduni nyingi sana. Umeona, nimeweka baikoko, nimeweka matarumbeta, nimeweka vitu vingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vingi sana. Taarabu, wasanii wengi wapo kina Dr.
Yeah.
Kumbuka MC yupo. Yaani wapo watu wengi, kina Bwana Misosi sijui, kina Dami Voice, watu wengi sana.
Oa, mimi naamini itakuwa ni usiku amazing sana kwa sababu watu ambao wamekutajia wote ni watu ambao wana watu wao na wanapendwa kimziki, lakini bado najiuliza kwa nini imekuwa Kibenue?
Yeah.
Kibenue. Kwa nini imekuwa Kibenue? Yani ikaja hivyo, yani Kibenue, usiku wa Kibenue, na hata nyimbo ambayo siku unaenda kuifanyia uzinduzi inaitwa Kibenue.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini imekuwa Kibenue?
Ni unajua siku zote tunaangalia title ambayo ina title ambayo ina jina lenye mvuto, na jina ukilitamka mtu fulani linakuwa linamtia mshangao. Kwa nini? Yaani kuna watu wengi unawachanganya, kwa nini Kibinue? Kama hivi unavyoniuliza kwa nini Kibinue?
Yes.
Kwa hiyo iko hivyo hivyo tu bro. Yeah.
Sawa. Na kuelekea usiku huo pia naamini kutakuwa na surprise nyingi.
Sana.
Labda kupitia Thinkers TV mtazamaji afahamu siku gani, muda gani, kiingilio. Naamini maandalizi umetuelezea hapo kwamba kutakuwa na vitu vingi, red carpet and stuff like that.
Yeah.
Watu watakwenda kufahamu vitu vingi.
Yeah.
Lakini kuna surprise gani humo ndani, lakini imekaaje, siku gani, kiingilio?
Upande wa surprise tumeshasema surprise. Umeelewa, hatuwezi kutaja surprise ambayo itakuwepo. Kwa hiyo watakaokuja wataona kitu ambacho kinafanyika pale.
All right.
Vitu vingi wataviona pale. Tarehe nadhani watu wengi wanaifahamu ni tarehe 18 ya siku ya Jumatano.
Yes.
Tanga tunaifahamu, Tanga City Lounge.
Mm.
Sio?
Yeah. Mm.
Ndo klabu yetu ambayo tunaweza tukafanya vitu vikubwa vikafanyika.
Mhm.
Sawa? Ni Tanga City Lounge. Na kiingilio ni shilingi 5,000 kuanzia asubuhi. Ticket nadhani zitakuwa ziko pale zinapatikana mpaka saa 6 usiku tuta change kutokana na movement ya show.
Mhm. Okay.
Yeah.
Sawa bana, nafikiri mpata kufahamu kuelekea usiku wa Kibinue, mipango mikakati imekaa vipi? Oa, unatamani kuona show ya matarumbeta imekaa kaa vipi and stuff like that.
Yeah.
Kaa na Thinkers TV na siku hiyo uwepo. Hivi unajisikiaje pale ambapo unaona mwanadada au sio, goma tiriri linaimbwa hivi, alafu anacheza michezo fulani hivi kangamoko and stuff like that?
Yeah. Ndio. Mi nimeshazoea.
Mm.
Sina mageni nayo. Sioni kitu kigeni kwa sababu nipo kazini.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na mtu unapokuwa kazini huwezi kuingia tamaa yote katika vile vitu. Mimi sina tamaa navyo.
Kweli haupati mshawasha hivi?
Yeah. Hakuna chochote. Sasa mimi ni kazi tu.
Mhm.
Wale ni watu wangu, nafanya nao kazi kama kazi.
Mm.
Yeah, kwa hiyo siwezi kuwa na masa yote.
Mwanei una family by the way.
Yeah, na, yeah.
Vipi usumbufu, pata ule usumbufu ule wa kina dada, kwa sababu kiukweli nikisema 90% mpaka 95% mziki wako unapendwa sana na watoto wa kike, wa dada nini, wa mama fulani hivi wa kimji.
Yeah.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anapinga ule usumbufu haupati.
Amna, nimezoea, ni vitu vya kawaida sana kwa msanii na kwa watu wengine, kwa mwanaume nadhani pia ni vitu vya kawaida.
Mhm. Mhm. Sawa, kwa kumalizia, labda cha mwisho kuelekea uzinduzi wa Kibinue, na tunakazia hapo na mziki wa MWANDEI kwa ujumla, ama fans.
Ya mziki wa MWANDEI sasa hivi ni mziki bora. Nadhani MWANDEI kama MWANDEI hakuna ambaye ataweza kufanana na MWANDEI.
Mm.
Cha kwanza, umenielewa?
Yes. Mm.
MWANDEI atasimama kama MWANDEI, hakuna mtu aweza akaja kusimama kama MWANDEI.
Mm.
Sawa?
Mm.
Labda mimi mwenyewe niseme namsimamisha awe kama mimi.
Mhm.
Umeona? Na niseme kitu kimoja, kuna watu wengi wanajaribu kufanya mziki kama wangu.
Mm.
Wasifanye ule mziki kwa ajili wanataka wanifiche. Kuna watu wanataka kuficha MWANDEI afichi.
Mm. Yani wanafanya ile wa kufichwa kupoteza, si ndio?
Hicho kitu mimi nawaambia kwamba hakitotokea, labda Mungu tu mwenyewe apange.
Apange. Yeah.
Lakini MWANDEI tayari nishautengeneza mziki.
Mhm.
Labda mimi ndo niseme nampa madini mtu huyu aende.
Mm.
Umeelewa? Tukienda kwenye Kibinue, nimejipanga vizuri, show kubwa, ni show ya kipekee Tanga.
Mm.
Ni show ambayo sidhani kama kuna mtu alishawahi kukaa na kajaribu kufanya kitu kama hicho.
Mhm.
Kuna vitu vingi sana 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 havijawahi kutokea.
Ambavyo vipo mwanangu. Oh.
Umeelewa?
Mm.
Uweza ukashangaa pale, yani vigoma vinaanza kupigwa nje kabla ya kuingia ndani.
Mapema kabisa. Yaani show unaweza ukategemea kuanza kuipata nje kabla tu hujalipa pesa kuingia ndani.
Kabla hujaingia ndani ya. Kwa hiyo yani wasishangae kuona hivyo vitu. Kwa hiyo ni show moja kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika Tanga.
Okay? Mhm.
Yeah.
Sawa. Bana, hayo ndio kati ya mengi ambayo tumekuandalia kwenye Experiment, lakini kuna ule uzushi wetu unaopiga.
Yeah.
Unashabikia timu gani? Simba, Yanga?
Mimi ni mshabiki mkubwa wa Yanga. Mimi napenda sana Yanga.
Yanga.
Hata tufungwe mimi nitakufa nayo.
Au mara baada ya kushinda juzi kati hapa.
Hamna, mimi nitakufa nayo.
Eh?
Sina shaka nayo.
Mhm. Na msanii gani ambaye unamuona kabisa huyu akiimba, akija kwenye mziki ambao nauimba mimi ataenda mbali zaidi ama ngoma yake itakuwa kubwa zaidi? Ni msanii ambaye yani tayari tunamuona, let's say kina Jux, kina Diamond, kina nani, ni msanii ambaye tayari awe wa kike au wa kiume, unamuona kabisa huyu akiimba the way mziki ambao labda hata naufanya ama nikifit naye hivi nikifanya naye kitu utaenda mbali zaidi.
Yeah. Mimi siwezi kusema ni msanii gani, ila wasanii wote wanaimba vizuri.
Mm.
Kwa hiyo msanii yoyote ambaye anaweza kufanya, anaweza akajaribu akafanya akaenda. Unajua mziki upo kwenye mabano fulani.
Mm.
Unaweza ukasema mimi nafanya R&B, sio?
Mhm. Mm.
Ukajaribu ukaona haijaenda. Ukaja kufanya singeli ukaona inaenda.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo unaweza katia nyimbo zaidi ya 3 au 4 5.
Kote kote ukatesti testi nini alafu ikawa kitu.
Ya ndio iko hivyo. Unaweza ukasema Nyimbo ikali hii nyimbo inaenda. Kumbe sio nyimbo ya kwenda. Kuna nyimbo ambayo hata wewe uizanii inaenda.
Okay.
Umeona? Iko hivyo. Kwa hiyo muziki wangu hata mtu mwingine anaweza akajaribu kashangaa tu.
Mambo yakaenda fresh. Bana sawa, MWANDEI, asante kwa time yako. Karibu tena kwenye Experiment ya Thinkers TV.
Yeah. Yeah.
Na mimi nitaendelea kupiga story mbili tatu, lakini nikusihi wewe ambao unatazama kuelekea usiku wa Kibenue pale Club Tanga City, itakuwa ni Jumatano.
Yeah. Ni noma sana, ni noma sana.
Uwa. Usikose, yani trust me, vitu ambavyo utakuwepo siku hiyo, yani utakwenda kuhadisia mtu mwingine.
Yeah.
Burudani zinaanza mapema, lakini hii pia ilikuwa ni show moja ambayo na mimi nimepata kufahamu vitu vingi kutoka kwa MWANDEI. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako.
Yeah.
Behind the camera alikuwa anaitwa Peter Mkuliamba, lakini asante pia kwa Mwacha Classic Wear. Till next time, bye bye.